Kwenye familia hayatokani na mama. Maono mara nyingi, sijasema mara zote, nimesema mara nyingi yanatokana na baba. Baba anayaleta mezani yajadiliwe, alafu baba akisema yatafanyika, hata kama hutaki yatafanyika. Ya hata kama mmekataa umemeza na moto, yatafanyika. Ila mama akija na ono lake, baba akisema halitafanyika, hata uende sijui wapi, halitafanyika. Ili shetani ahakikishe kwamba anavuruga hilo eneo, lazima mbane mwanaume kwanza. Akimbana mwanaume asiwe na maono, akimbana mwanaume asiwe na fikra zozote. Hatukileta hilo zuri, anasema achana nalo. Kwa hiyo anayepigwa uzao wa kiume. Ni wamama wachache, ni wamama wachache sana na wababa wachache sana tuliojiwekea mazoea ya kuombea watoto wa kiume, wachache, na inawezekana wengine hawajawahi, ila wanasemaga walinde wanangu. Weka muda maalum, ombea mbegu ya kiume. Nikwambie kabisa, usipoiombea huyo mtoto wa kiume mbele unaweza ukawa na shida kuanzia wewe mwenyewe. Zamani wazazi walikuwa wanasema tunazaa watoto waje watutunze baadaye. Ilikuwa ni hiyo. Lakini ilikuwa ni kiroho kabisa. Oh, Roho Mtakatifu.